Lililoshangaza kubwa ni kuona mashekhe wa mikoa ya jirani kuwa nao wamefika Tabora. Kwa kweli mikoa hii ya bara ni mikoa ya kushukuriwa sana na ni mikoa ya kupongezwa sana. Kule kwetu pwani hakuna masala haya, kila mmoja Mwinyi na kahawa chake na kikao chake cha kahawa na sehemu yake ya kasusu. Na ingine inaweza kuwa haelewi hata kama mufti kaja au hakuja, lakini nimeona huku na mashirikiano makubwa, yadumisheni mashirikiano haya. Lakini niliona tangu Katavi na hapa pia nimeona mmeweza kushirikiana na viongozi wa dini nyingine. Hili jambo zuri sana, linafaa kudumishwa kwa sababu sisi katika nchi yetu tunaishi kwa amani na kwa utulivu na kwa upendo na maelewano. Kwa hiyo tunayo haki ya kuwakaribisha wenzetu wasiokuwa Waislamu na wao wanayo haki ya kutukaribisha. Tukawa tunazungumza masuala yenye kuhusiana na maslaha ya nchi kama vile amani, utulivu, kukaa pamoja kwa wema. Kwa haya niliyoyaona, ninaombea Mungu sana. Mwenyezi Mungu awape msimamo huo huo, tuendelee nao, na Mwenyezi Mungu atuepushe namna ya kuachia vitu au viashiria vibaya vikapenya katikati yetu, vikatuondoshea amani, vikatuondoshea upendo, vikatuharibia maelewano. Kwa maelezo ya mheshimiwa ulioyatoa hapa katika mkoa wa maziwa na asali naona ni maelezo makubwa sana na ni maelezo ambayo yanaonyesha sasa mkoa wa Tabora utapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Wasia wangu kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, kwa Watanzania wote kwa ujumla, kuzikimbilia hizi fursa ambazo zimeingia katika mkoa huu wa Tabora kwa ajili ya kuyatengeneza maisha yetu yawe maisha bora. Maisha yetu yakiwa maisha bora, basi na dini zetu tutaweza kuzitengeneza, zitakuwa ni dini ambazo zinakwenda na mpango wa maendeleo katika kila uwanja. Kwa haya machache niwashukuru sana kwa kutukaribisha, na wasia wangu mwingine wa mwisho kwa viongozi wangu wa dini, endeleeni kudumisha mashirikiano na serikali. Serikali ni kitu muhimu, hatuwezi kuiepuka, wala msisikie maneno ya watu kwamba BAKWATA bwana kazi yao ni sehemu ya serikali, BAKWATA ni baraka wa serikali. Sasa wewe utafanyaje katika nchi isiyokuwa na serikali? Kwanza ni ipi hiyo unayozungumza wewe? Ni ipi? Nchi zote za viongozi wa dini washirikiana na serikali pote. Mimi nimetembea sehemu nyingi tu, nimekuta wote, sio Saudia, sio wapi, watu wako hivyo, sio Masri, sio wapi, watu wako hivyo. Kwa hiyo wasia wangu, shikamaneni na viongozi wa serikali na tujenge utiifu. Tujenge utiifu kwa viongozi wetu wa serikali, hasa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Na ule mtindo wa Waislamu wa kusema kwamba mwanamke hawezi kutawala, uacheni ule. Kuna namna nyingi sana ambazo unatakiwa uelewe. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Umejua jambo moja tu, mengi yamekupita. Wewe umejua jambo moja tu, mengi yamekupita. Usizungumze kitu cha namna hiyo. Kuna mengi ya kuweza kuzungumza katika uwanja huu. Lakini hata Hayatul Ulama walijaribu juzi kuzungumza, na alinifuata akaniambia, Sheikh, tutakuzungumza, azungumzeni. Kazungumza umuhimu wa namna ya uongozi katika nchi kama hii. Hii ni nchi ya kisekula, sio nchi ya dini. Huwezi kusema nchi ya Kikristo, Huwezi kusema nchi ya Kiislamu, huwezi kusema nchi ya Kihindu, huwezi kusema nchi ya kipagani. Hii ni nchi ambayo inaongozwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunamwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, lakini na ndugu yangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na mawaziri wote na viongozi wote kwa ujumla, wakuu wa mikoa na marasi wetu na viongozi wengine wote. Mwenyezi Mungu awajalie waweze kutuongoza vizuri katika nchi yetu, tuweze kufikia mahala ambapo tutapata maendeleo na taifa litakuwa limenadi sana. Kwa machache haya niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum.